Watu wanazidi kuwa na vitambi, wanaongeza magari, wanafanya wanavyofanya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Wameitwist injili ikawa ni injili inayosapoti badala ya kukosoa. Na Mungu aliwaleta watu wawe wasemaji badala yake. Kama Mungu angekuwepo leo angesema nini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Angesema kitu gani? Daktari mmoja bingwa ana matibu magonjwa ya kansa. Amesema vijana wamegundua staili ya kunywa pombe kupitia matako. Angalieni dhambi zilizoko duniani. Mungu atusaidie sana. Sasa hivi watu wanakula kilaji kupitia nini? Na unaweza ukakuta wako hapa wanaita charging. Sasa daktari yule anasema yani ndio hatari zaidi, kwa sababu pombe haipiti tena kwenye mshipa ya nini? Haipiti tena kwenye mmeng'enyo wa nini? Wa chakula, isipokuwa inazama kwenye mfumo wa damu moja kwa moja. Kwa hiyo watu hawa wana hatari ya kupata kansa at any time material. Hello?
Hello.
Yaani watu wameanza kufanya ile ushoga, wameona ni kama vile haviwaingii. Sasa unaenda unanunua mzinga wako. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa ni kanisa linalotabishwa, lakini huwezi kukuta ya mafundisho kwa yale makanisa ambao watu wake wamepotoka, wameharibika, wao wana issue zingine tu, hawashughuliki na mambo yanayosahihisha tabia ya mwanadamu. Kanisa lilikuwa ni chombo pekee duniani ambacho kingeweza kukosoa tabia ya mwanadamu na kumshape mwanadamu. Na ndio maana watu waliojaa Roho Mtakatifu waliokuwa majambazi waligeuka wakaacha ujambazi, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kumtumikia Mungu, wakaanza kuwa raia wema.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen. Amina.
Kwa sababu ya kuwakosoa wenye dhambi, kanisa likateswa, kanisa likapigwa, kanisa likaonewa. Mtume anasema twatabika, twateswa kila mahali, lakini hatuangamii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa leo tuanze kuhubiri mambo ya majini, mambo ya wachawi, mambo ya waganga. Wewe mganga anakutisha nini? Mchawi anakutisha nini? Jini linakutisha nini? Wewe jua una nguvu, una mamlaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu kibaya kwa jini ni kukuletea zile tabia za ajabu ajabu, kwani haunazo? Si unazo? Pamoja na mafundisho yote, zile tabia unazo na zinaonekana. Sasa umelikwepaje jini? Ikiwa yale matabia unayo, yale matabia ambayo sio wana wa Mungu. Bwana Yesu, nakwambia dunia inakoenda hii itapigwa kiberiti. Sasa na watu mna karama ya kunena, ya kuhubiri, hamhubiri. Watu watabadilikaje? Kizazi kama hiki kitaponaje? Kitaponaje hiki kizazi? Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa likateswa. Biblia inasema, nisomee.
Anasema tena ule mstari wa 9.
Anasema tena Ule mstari wa 9.
Twateswa lakini hatuachwi.
Twateswa lakini hatuachi.
Twatupwa chini lakini hatupondwi.
Tunatupwa chini lakini hatupondeki, yani hatusambaratiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu anazungumzia habari za mapepo hapa. Anazungumzia vipigo vya maskari. Kanyaga kichwa cha Petro, lakini hawaachi kuhubiri injili. Kwa sababu gani? Kanisa lilikuwa limejaa nguvu. Majitu yananena kwa lugha, likianza kunena kwa lugha, linanena kwa lugha, kamasi zinatoka. Likitoka hapo linasema iko wapi injili yangu? Tena yatembeage na Biblia, maandiko yako kichwani, linaonge linazama sokoni, na likifika sokoni linasema kwa nyinyi watu mnaouza hapa, wengine naona mafisi, wewe mama rudisha fisi nyumbani. Unafikiri huyo mama atapenda? Atapenda? Alafu mume wake ni hakimu. Mume wake ni hakimu ama ni askari, umemzalilisha mbele ya watu kwamba amekuja na fisi. Padri mmoja akaenda kufanya ibada sehemu fulani, wamepiga ibada, ilikuwa ni ibada ya Ekaristi takatifu. Amemaliza, anaenda kuingia kwenye gari, akakuta na watu nao wamepaki gari zao pale. Kumbe yeye anaona katika ulimwengu wa macho, sijui alikuwa anaonaje. Akarudi kanisani anafoka, wale waliofunga fisi zao, nendeni mkatoe haraka, mimi nataka niondoke. Sikiliza, watu wanaenda mpaka na fisi kanisani.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu umemkataa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Watu wakikisha kataa Roho Mtakatifu wanafanya mambo ya ovyo, mambo ya ajabu ajabu. Kanisa halikuwa salama, lakini hawakuacha kuhubiri kwa sababu walitiwa moyo na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakutia moyo mpendwa. Roho Mtakatifu atakutia nguvu.
Amen.
Roho Mtakatifu atakuwezesha.
Amen.
Nimeshawaambia ya kwamba kwenye biashara yako watake na wasitake, una Roho Mtakatifu kitaeleweka kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwenye ndoa yako na Roho Mtakatifu kitaeleweka kwa jina la Yesu hai.
Amina.
Mimba yako haitatoka ikiwa utashika nguvu za Roho Mtakatifu vizuri vizuri vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto wako watapasua. Nataka tupate wivu, tutokeze, tuambie watu makosa yao, tuambie watu makosa yao.
Matendo ya Mitume.
Wenzetu, Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 22. Wenzetu wameteswa kulifikisha kanisa hapa tulipo, alafu leo anatokea mtu mjinga mjinga mmoja anatamka maneno ya ajabu na ya ovyo ya ovyo. Kuna watu unawasikia, unamwona heshima yake alionayo katika taifa, ametumika kwa heshima, lakini maneno wanayofika wanatamka yanayolikejeli na kulikera kanisa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mwanamke mmoja ameenda anazunguka huko, anasema alipokuwa kwenye ndoa alikuwa hawezi kumtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo imeona aachane na mume ili akamtumikie Mungu vizuri. Mungu wa wapi huyo? Lazima atakuwa Mungu chizi. Huyo atakuwa sio Mungu halisi.
16:22.
16:22 kuendelea, ndio.
Umati wa watu waliokuwepo wakajiunga
Umati wa watu waliokuwepo wakaungana pamoja
katika kuwashambulia Paulo na Sila,
wakamshambulia Paulo na Sila,
na wale mahakimu wakaamuru wavuliwe nguo zao
na wale mahakimu wakaamuru wavuliwe nguo zao, watandikwe viboko hapo.
na wachapwe viboko. Baada ya kuwachapa sana, wakawatupa gerezani na kumwagiza mkuu wa gereza awalinde kikamilifu.
Baada ya kuwatandika mno, tupwa gerezani na kuagiza mkuu wa gereza awalinde sawasawa.
24.
Ishia hapo hapo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hoja yangu ni hii: watu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu hawakuwa na mizaa, hawakuwa na muda wa kujadiliana na mtu. Uwe kiongozi wa serikali, wangekuchana live. Walipowachana vizuri, hasira za watu zikawaka, wakakamatwa, wakawekwa ndani na wakapigwa. Lakini wanapigwa kwa sababu gani? Wamejaa nguvu za Mungu. Nguvu ndio inawaongoza kusema hayo. Dunia haielewi lugha ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Dunia haijawahi kuelewa lugha ya Roho Mtakatifu. Asikudanganye mtu. Wewe nena kwa lugha, wanaokuzuia kunena kwa lugha ati ni dhambi, ni ushamba, ni kupotea. Achana na hiyo. Jazwa nguvu za Mungu alafu tembea. Dunia haijawahi kusapoti mambo mema na mambo mazuri. Dunia inasapoti mambo ya ovyo ovyo siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie, ukifanya mambo ya ovyo, yani watu watakupigia makofi kuliko ukifanya mambo mema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa pili ile sura ya 11 mstari wa 25 na 26 nisomee hapo. 25 hadi 30 nisomee hapo.
Wakorinto wa pili
Sura ya 11 mstari wa 25 hadi 30.
sura ya 11 Biblia inasema, mara tatu nilichapwa kwa fimbo, mara moja nilipigwa kwa mawe, mara tatu
Biblia inasema mara tatu. Mara ngapi alichapwa huyu? Mara tatu amechapwa kwa fimbo.
mara moja nalipigwa kwa mawe,
Mara moja alipigwa kwa mawe.
mara tatu nimevunjikiwa na meli,
Mara tatu kavunjikiwa na meli akiwa safarini kwenda kuhubiri Injili.
nimekaa kilindini usiku kucha
Amekaa kilindini usiku kucha na mchana kutwa.
na mchana kutwa. Katika safari za mara kwa mara nimekabiliwa na hatari za kwenye mito,
Na katika safari za mara kwa mara amekabiliwa na hatari za kwenye mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za kutoka kwa Wayahudi wenzake,
hatari za wanyang'anyi, hatari za kutoka kwa watu wangu, hatari kutoka kwa watu wa mataifa,
hatari kutoka kwa watu wa mataifa, hatari mjini, hatari kila mahali, hatari baharini, hatari kutoka kwa ndugu wa uongo ambao wanafundisha mafundisho ya uongo.
hatari mijini, hatari nyikani, hatari baharini, na hatari kutoka kwa ndugu wa uongo.
Akiwaambia acheni. Sikiliza, sikiliza watu wa Mungu, kama kweli tunaweza tukakumbuka ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste na bado hatujakabiliwa na hizi hatari, bado hatujaikumbuka vizuri siku ya Pentekoste.
Sahihi.
Kanisa la leo limepotezwa Na linalishwa mambo ambayo sio, na watu wanaamini vitu ambavyo sio halisi. Kwa sababu hiyo huduma za watu imefika kipindi wamekata tamaa, kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni mengi. Lakini nataka nikwambie, wenzetu walipitia haya, sisi tunaopitia ni tofauti kabisa nayo. Ingawa walipigwa kwa fimbo, sisi hatupigwi kwa fimbo, lakini tunapigwa kwa akili, tunapigwa kisaikolojia, tunapigwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu pekee atatufanya tudumishe. Kanisa linaweza likadumu, likaweza likadumu miaka mingi inayokuja, ikiwa tu litamkumbatia Roho Mtakatifu, likaliamini neno la Mungu, likasonga mbele bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.